Bana, mambo vipi eh? Karibu sana kwenye Ngale Sports na tutazame taarifa kuhusiana na usajili haswa kwenye klabu ya Simba. Simba wamekuwa kimya sana katika dirisha hili la usajili, na miongoni mwa kile ambacho kinazungumzwa ni kwamba kwenye kusekiwa madili, lakini pia wametajwa, wameorodheshwa wachezaji wengi sana kutoka mataifa tofauti tofauti, lakini pia kwenye nafasi tofauti tofauti wametajwa hapo akina Chikumbutso Salima wa Malawi, wametajwa kina Bakar wa Ivory Coast na Seki Mimosa, wametajwa kina Bwe kina wa Senegal, wametajwa kina Clatous Chama kurejea hapo ama kina Inonga. Hiyo yote ni kunogesha dirisha hili la usajili. Sasa bwana, taarifa mpya ni kwamba huenda nyota Jean Charles Ahoua, shilingi 10 ndani ya Simba Sports Club akaondoka na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine ama akaondoka kwenye klabu ya Simba, na hii ni mara baada ya scenario tofauti tofauti ama nyingi ambazo zimejitokeza. Sasa ukiitazama mazingira ni kwamba Ahoua amebakiza msimu huu ukimalizika, maana yake kuelekea dirisha kubwa atakuwa yuko mchezaji huru. Kwa Simba wamechanga karata zao na kupiga mahesabu mengi sana kwamba wamwache aende mchezaji huru wakae naye mpaka msimu utakaomalizika, ama wafanye maamuzi magumu ya kumuuza kutokana na ofa kuja, lakini pia na changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipitia. Moja ya kitu ambacho kinaelezwa ni kwamba Ahoua ni moja nyota ambaye Simba imekuwa ikiwagawa hata mashabiki kwamba ipi anafaa ama hafai, lakini tumwangalie Ahoua ni nyota wa aina gani, lakini pia anakwenda wapi ama timu zipi ambazo zinatajwa. Ahoua ni mchezaji ambaye raia wa Ivory Coast kama ambavyo tunafahamu, na alijiunga na Simba msimu uliopita akitokea kule nchini kwao Ivory Coast, ambako tulimshuhudia akicheza kwenye klabu ya Stella akiwa na wakati mzuri, na msimu wa nyuma yake kabla ya kujiunga na Simba alikuwa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Alikuwa na wakati bora sana ama alikuwa na wakati mzuri sana. Nyota ambaye hachezi kama namba 9 ama mshambuliaji halisi, yeye ni kiungo mshambuliaji, lakini alifunga magoli mengi sana. Nadhani hicho ndicho ambacho Simba kiliwatia nguvu na kuwapa akili na imani kubwa sana kwamba huenda akaja kuziba tatizo la namba 10 kwenye kikosi chao, na wakamsajili. Walivyomsajili tukashuhudia akithibitisha kwamba yeye ni mfungaji mzuri sana ama ni mchezaji ambaye anatazama lango la timu pinzani ana wakati bora sana. Amefunga magoli mazuri, amefunga magoli ya aina mbalimbali ya uwezo binafsi kwa maana free kick, lakini pia amefunga kwenye yale mazingira ya open play, lakini zipo baadhi ya mechi ambazo ameziamua kwenye kikosi cha Simba. Ahoua ni mchezaji ambaye anacheza kama namba 10, yani nyuma mshambuliaji eneo la katikati, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia ama winga wa kushoto, inategemea unampa majukumu ya namna gani, lakini nafasi yake mama ni eneo la namba 10 ambayo ni nyuma ya mshambuliaji. Lakini tangu amejiunga na Simba muda mwingi amekuwa akicheza kama namba 10, lakini akitokea pia eneo la pembeni kulingana na majukumu ambayo anapewa nyota wengine kwenye kikosi chao. Zipo nyakati ambazo unamshuhudia mchezaji kama Joshua Mutale akicheza nyuma mshambuliaji afu Ahoua anatokea pembeni. Wajaribu kuangalia mazingira ya namna gani ambavyo makocha mbalimbali haswa kocha ambaye amepita Simba, Fadlu Davids alimtumia vizuri na alinufaika naye kwa kumtumia kwa kufunga magoli mengi, lakini pia kupata kile ambacho Simba walikuwa wanatakiwa kupata kwenye michezo ambayo walikuwa wanacheza. Changamoto ya Ahoua si nyota ambaye anaonekana kwenye kila tukio, ni nyota ambaye anaonekana kwenye matukio machache. Nadhani hiyo ndio changamoto ambayo watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Ahoua kwamba kama kweli ni namba 10 basi tumuone kwenye mazingira yote, timu ikiwa ina mpira, timu ikiwa haina mpira, kwenye matukio yale makubwa makubwa awe anaonekana, kuliko kuonekana kwenye ufungaji tu ama anafunga tu goli, lakini pia kuliko kuonekana kwenye kupiga tu labda free kick. Watamani kumuona akiwa na matukio mengi zaidi kiwanjani, kitu ambacho yeye haonekani kwa mchezaji namna hiyo, mchezaji ambaye akipata mpira anaweza kwenda mbele, anaweza kwenda kushambulia, anaweza kwenda kufunga ama kubadilisha nafasi kwenda kuwa magoli. Ni nyota ambaye Amekuwa hivyo kwa msimu uliopita, ndio maana amefunga magoli mengi, lakini kwa huduma yake kiwanjani kama namba 10 ilikuwa ni huduma kidogo ambayo haikuwa rahisi kwa upande wa mashabiki wa Simba kumuelewa ama kukubali kwamba yeye ni namba 10 ambaye anaweza kuwafikisha kwenye safari yao ya Kanaani ambayo wamekuwa wakihitaji. Sasa timu ambazo zinatajwa wanatajwa kuleta ofa ama kumhitaji Jean Ahoua ni timu ya kwanza ni Raja Casablanca. Raja Casablanca ya Morocco inatajwa kumhitaji ama kuhitaji huduma ya Jean Ahoua kwenye eneo la kiungo cha kushambulia. Ni timu ambayo iliripotiwa muda mrefu sana kwamba inahitaji huduma yake, lakini hapo katikati Simba akawa wameendelea kutazama mara mbili au mara tatu kwamba anaweza kuwanufaisha kiasi gani, wanaweza kufika naye wapi, na mwisho wa picha hiyo imekuwa timu ya kwanza kuonyesha interest mapema kabisa kwamba anamhitaji kiungo huyu raia wa Ivory Coast kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Lakini pia timu nyingine ni timu ambayo inashiriki ligi ya Iraq. Ligi ya Iraq ambayo ukiitazama Forz FC ina Rose FC imeonyesha nia ya kumhitaji nyota huyu raia wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua. Yes, Ahoua ukimtazama kwa muonekano wake, kwa vile ambavyo alivyo, ni nyota ambaye haonekani kuwa na hekaheka nyingi sana za nje ya uwanja. Ligi kama vile za Iraq kwamba anaweza kulipa vizuri, lakini sio ligi ambazo zinaweza kuonyesha ushindani, japo kuna zile Asian Cup ambazo tunashuhudia kama ambavyo huko kwenye Champions League kina Al Ain unashiriki, sio kina Al Nassr, kina Al Ittihad Saudi Arabia wamekuwa wakishiriki, labda ndio ligi ambayo anaweza kushiriki ambazo timu zingine zinatokea mataifa ya India labda China na maeneo mengine. Lakini ukirudi kwenye kipengele cha Raja Casablanca ni timu ambayo tumeishuhudia mara kadhaa kwenye ligi ya mabingwa, lakini pia ikionyesha ushindani mkubwa sana kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo hizo ni timu mbili ambazo zimeonekana kuwa front kwamba zinapambana kuhitaji huduma ya Jean Ahoua kwenye ambaye ni mchezaji wa Simba. Sasa kama Ahoua ataondoka, nini kitatokea kwenye kikosi cha Simba ama Simba watakuwa katika mazingira gani? Kwanza kabisa watahitaji kupata mshambuliaji, I mean kiungo mshambuliaji namba 10 mwenye hizo sifa ambaye kwa wanaosalia ni Neo Maema raia wa Afrika Kusini ambaye alikuwa anakipiga pia katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Neo Maema ni nyota ambaye ameingia dirisha lililopita kubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania akiwa na Simba, akitokea Mamelodi akijiunga na Simba, lakini changamoto inakuja ni kwamba kwa kipindi cha mechi 5 ambazo zimepita kwenye ligi kuu bado Neo Maema hajathibitisha ama amehitaji muda ili kuthibitisha kama yeye ni bora. Kwa hiyo Simba ameondoka Awesu Awesu na namba 10 ameenda kujiunga na Polisi. Taarifa zinamhusisha Ahoua kuondoka, anabakia Neo Maema ambaye huenda akaanza sasa kutengeneza ufalme wake. Wakati huo Simba wanatakiwa kutengeneza mazingira kutafuta namba 10 mwingine, ama sasa kumlazimisha na kumpa majukumu rasmi Joshua Mutale ambaye pia ameonekana akicheza katika hilo eneo la namba 10. Ni moja eneo ambalo ukilitazama lina kazi kubwa na majukumu makubwa sana. Kwanza kuhakikisha huduma inafika kirahisi katika lango la timu pinzani kuelekea washambuliaji wao, lakini pia kuhakikisha kwamba wakiwa wao wanashambuliwa, unapopata mpira huo unakuwa ni mtu ambaye unafikisha mpira kirahisi katika eneo la timu pinzani, kuhakikisha kwamba timu inacheza, timu inanyumbulika kupitia wewe, haswa kwenye utengenezaji wa nafasi. Kwa hiyo Simba amebakiwa na nyota wawili ambao wanaweza kuwatumia kama eneo la namba 10 wachezaji wa kigeni. Mchezaji mzawa anaweza kuingia hapo Morris Abraham, nyota ambaye alijaribu kutafuta malisho nje mpaka Tanzania, mambo yamekuwa magumu, amerejea kwenye klabu ya nyumbani kwa maana ya Simba. Ameonyesha ama amethibitisha mara kadhaa kwamba anaweza kushindania namba katika hilo eneo. Kwa hiyo Morris Abraham ni chaguo lingine la pili ama la tatu naweza kuwepo kwenye kikosi cha Simba kama eneo la namba 10 na kumfanya acheze aidha akitokea pembeni, lakini anaingia zaidi katikati, ama atokee katikati akiendelea kuoperate kwenye mazingira mengine rafiki zaidi na Simba waweze kunufaika, ama vinginevyo Simba lazimika kurudi tena sokoni ama kuendelea kuhusishwa Ama kuendelea kuhusishwa na kumhitaji ama kumrejesha Clatous Chama katika eneo la kikosi cha kwangu mimi nadhani hiyo ndio hali halisi ya kwamba kama Ahoua ataondoka, Budo, Maema pamoja na Morris Abraham, lakini kama atasalia lakini kama ataondoka, kama atabakia, Simba watamuuza ama watamwacha Ahoua msimu ujao ama dirisha kubwa lijalo akiwa mchezaji huru.